Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huyu ni baba yangu, anaitwa Samuel Abel Sangeti. Anadai eneo lake kwenye hii kijiji, eneo la hapa, eneo la soko hili. Alishawahi kutoa maeneo mengi hapa, anayo document hapa, na tulishakwenda kwenye kliniki ya waziri wa ardhi na maendeleo na makazi, tukaagizwa kwamba tumuone mkuu nani, afisa ardhi wa wilaya. Tumeenda kumuona, anatuambia wacha kutubabaisha. Sasa mzee amepata stroke, hawezi tena kuongea kwa sababu ya hizo kero. Ametoa nani nyingi sana, anayo hapa, hata mkuu wa mkoa ukiangalia. Tulipokuja kukaa na serikali ya kijiji hapa, wanatuambia akiwepo hata mtendaji wa kata na mheshimiwa diwani, wanasema kwamba nendeni popote, nendeni popote.
Diwani yupi?
Diwani huyu huyu sijui ni mwenyekiti wa nani tena, mheshimiwa
Diwani nenda pale, wameshaenda popote.
Tena mheshimiwa alitudiriki kumwambia baba yangu kwamba aache uhuni. Nikachukia hiyo kitu kwa sababu muhuni atamzaa muhuni, wakati huyu ni seuri. Na sijui hata nisemeje. Kwa hiyo huyu
Eneo mnaodai liko wapi?
liko hapa
Lina ukubwa gani?
Heka moja na baba anadai heka moja na nusu.
Anayemdai ni nani?
Ni baba huyu
Anayemdai
anamdai. Kijiji ndio tunadai.
Mlikipa kijiji.
Hatujaipa.
Wanakitumiaje bila kupewa?
Sasa si maguvu. Wanatumia maguvu. Tulikuja kufanya nani hapa kwamba tu ngoja nani baba. Tulikuja kutaka kuweka beacons, wakatuambia hamwezi kufanya beacons.
Mko mnaweka beacon hapa, hapa tulipokaa.
Kule tulikuwa tunatoka hivi tuje hivi. Wakatuzuia.
Aya, ngoja tumuulize diwani. Unamfahamu mzee?
Namfahamu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kuhusiana na swala lao, nafikiri maeneo yote ya huduma serikali ilichukua maeneo ya wananchi kwa ajili ya huduma. Eneo wanalodai ni hili eneo la mnada au soko la Kisongo, na eneo hili sisi kuzaliwa tumelikuta ni eneo linamilikiwa na serikali. Na baadaye ilitokea mgogoro wa familia ya Hassan Duale, walikuwa na eneo lao miongoni mwa hili eneo la soko. Baada
Mzee tulia hapo hapo.
ya uchambuzi ikaonekana kwamba familia ile ina hati miliki ya mwaka 57 ya eneo lao. Serikali tukapata maelekezo kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa kupitia mkuu wa wilaya, wakaja wakaikabidhi familia ile eneo lao. Sasa nao sasa wakaamka kwamba kama wale wamepewa na sisi tupewe. Tukawaambia haiwezekani kwa sababu maeneo haya serikali ilishachukua kwa ajili ya huduma za wananchi.
Swali, serikali inachukuaje maeneo ya wananchi?
Sisi tulikuta maeneo haya yanamilikiwa na serikali.
Umesema serikali ilichukua kwa ajili ya matumizi ya umma. Serikali inachukuaje maeneo ya watu?
Kuna maeneo mengine yalichukuliwa na kufidiwa, lakini kuna maeneo sisi tumekuta kama yenye shule za msingi ni maeneo ya watu.
Kwa hiyo eneo hilo ambalo limechukuliwa lilifidiwa halikufidiwa?
Sisi kwa taarifa sasa hizo ya kipindi kile, kwa sababu toka kianzishwe kijiji cha Ngorbo mwaka 77, nafikiri mimi labda nilikuwa na miaka miwili, siwezi kuwa na ufahamu.
Yani swala sio ni kama leo niulize swala la ukuu wa mkoa alafu niseme mimi sikuwepo. Ndio maana sikuna taarifa. Yani ulivyotoa maelezo ni kwamba unajua kwamba serikali ilichukua.
Kumbukumbu ya taarifa,
Na mimi najua ziko taratibu za serikali kuchukua maeneo ya wananchi. Serikali haichukui maeneo ya wananchi bila kulipa fidia.
Kumbukumbu ya wakati huo sina kama wamefidiwa ama hawajafidiwa.
Sasa wanawezaje kuwa wahuni kama hatukumbuki tulipataje hilo eneo? Kwa sababu ili aweze kuwa muhuni, maana yake tuna taarifa zote zinazopelekea kuonyesha kwamba huyu hana haki, anafanya ujanja ujanja. Sasa wanawezaje kuwa wahuni wakati hatujui tumepapataje?
Unajua nyinyi, mimi naomba watu wa serikali jamani, na nyinyi viongozi waheshimiwa madiwani, ukisimama kwenye mkutano wangu kujibu usijichanganye. Mimi nitapata maswali kutokana na maelezo yako. Hapa sijaandika maswali popote, sijaja na maswali. Na nilivyokuja hapa sijajiandaa kwamba nitakutana na mtu ana shida fulani, shida fulani, shida fulani, jibu lake ni hili. Hapana. Haya yote yanapatikana hapa hapa. Kwa maelezo yako yanaweza kaonyesha ukweli wa jambo au upotofu wa jambo. Lakini pia ni nafasi ya kuonyesha uwezo wako wa kusimamia kata yako na kushughulikia changamoto zako. Kwa changamoto kama hiyo, sasa hapa mzee, tunamhitaje muhuni wakati hatujui ardhi yake tulipata vipi? Una mtu mwingine mwenye taarifa sahihi?
Labda ofisi ya kijiji
Ofisi ya kijiji.
na mtendaji wangu wa kata.
Aya, mtendaji wa kata sogea. Au siondoke, bado nyewe watuhumiwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Bibi, vumilia tu, tunamaliza, kila mtu ataongea. Ndio maana hapa hatujaanza hotuba, si ndio? Tunataka nyinyi ndio muongee tupate majibu. Na kitu tunachopenda pia, mwenzako akiwa anaongea hakikisha amepata jibu. Usiwahi tu mwenzako kumsukuma ili uongee wewe. Hapa hatuorozeshi idadi ya watu wangapi tumewasikiliza. Tunachotaka hapa watu waondoke na majibu yao. Mtendaji wa kata, una taarifa ile eneo?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nikiri mzee Abel Sangeti ni mwananchi aliyeleta malalamiko ofisini kwangu. Aidha alifika mpaka ofisi ya mkuu wa wilaya. Ofisi ya mkuu wa wilaya ikarejesha swala hilo lije ofisini kwangu, nikawakutanisha wajumbe wa halmashauri ya kijiji cha Ngorbob na mzee Abel Sangeti kujua uhalali wa matumizi ya hili eneo. Kwa taarifa kwa upande wa kijiji, eneo hili limetumika kabla ya uhuru kama eneo la mnada wa ng'ombe na eneo la soko Kisongo. Kwa maana nyingine, tafsiri inakuja kwamba ni yale maeneo yaliyotolewa wakati wa operation ya vijiji yakarasimishwa moja kwa moja kama matumizi ya umma. Kwa hiyo baada ya kuwasikiliza pande zote mbili, uhalali ukaendelea kuonekana kwamba eneo hili lilitumika kwa muda mrefu likiwa kama la huduma ya soko na huduma ya uuzaji wa mifugo. Na baadhi ya miundombinu ipo kama mashine na ile mizani ya kupimia wanyama iko hapo pembeni ikionyesha maeneo haya yalikuwa ya wazi ya matumizi.
Mtendaji, una miaka mingapi?
Kwa umri wangu na miaka 59.
Kwa hiyo wewe ungehamia kwetu ukiwa na miaka 50, ukiwa na miaka 9. Ukakaa kwa mzee Makonda miaka 50, ungepata uhalali wa kuwa mtoto wake?
Nitafuata taratibu.
Ungepata uhalali?
Sitapata uhalali mpaka nifuate utaratibu kama kutakuwa na fursa kama hiyo.
Nimeuliza. Umekuja una miaka 9.
Yes.
Miaka Kwa hiyo ukikaa miaka 50 pale ukawa miaka 59 tayari unakuwa mtoto halali wa kuzaliwa na mzee Makonda?
9. Hapana. Hapana.
Sasa usinipe story za kwamba kuna mashine. Yaani uhalali wa kuwa na hilo eneo ni nini? Huyu mzee aliamua kushtaki kijiji.
Ndio.
Baada ya kijiji kusema lile eneo sio la kwake ni la kwao. Na mzee akashinda kesi.
Ndio.
Na aliposhinda kesi, waliopitisha umeme kwenye eneo lake, kwa sababu ni eneo lake halali, wakamlipa milioni 100.
Ndio. Kiasi hicho.
Sawa. Kama upande huo aliwashinda, ambao mlisema ni upande wenu, unawezaje kututhibitishia umma huu ya kwamba hilo eneo pia sio la kwake?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika hilo kuthibitisha ni kwamba mimi nimeangalia historia ya eneo lenyewe na matumizi.
Haya, sawa. Kwenye ile darasa mzee wa watu alitoa milioni 15, ulisema uligawanya.
Yeah.
Kwamba 15 ikaenda kwenye madarasa mawili, 15 ukapeleka kwenye darasa moja.
Ndio.
Hakuna mtu mwingine aliyetoa mchango.
Baada ya kupitisha gharama za madarasa, mkutano mkuu wa kijiji cha Ngorbob kwa ridhaa yao wenyewe walichukua kiasi cha shilingi milioni 5 kutoka kwenye akaunti, yani kwenye gawio la mzee, kwa ajili ya kuanza kazi wakati wanaendelea na michango. Kwa hiyo baada ya kuchukua kiasi hicho, ilikuwa kwamba wananchi wenyewe hawa na wanalijua hilo kwamba wakusanye fedha warejeshe kwenye akaunti kile kiwango cha shilingi milioni 30 Kiwepo kwa ajili ya uendelezaji wa lile jengo. Lakini baada ya kupitisha ile michango, ina maana michango haikuendelea, nikapelekea kwamba kuwepo na kiasi kile kile ambacho shilingi milioni 15. Lakini ofisi ya kata ni kwamba tuliwapa majukumu wao kama kijiji kwa ajili ya ujenzi wa madarasa kwenye ile kampeni, wakakopa.
Wewe una muda gani kwenye utumishi?
Mimi na miaka 31.
Una kitu cha kusema? Eh? Una kitu cha kuongea?
Na cha kusema kwamba
Hebu mpe huyo.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, unajua hiyo uwanja ambayo tunaambiwa kwamba imejengwa, ile ni uwanja ambayo tunaambiwa ina kesi na imeshauzwaga miaka nyingi, na ndio maana tumekuja kukamatwa kwa ajili tumeingilia sehemu za mtu. Wangeniambia kwamba ile sehemu ambayo wamepeleka hela ya wananchi ina ugomvi au haina ugomvi.
Haya, unasemaje hapo?
mkuu, kuhusu hili nitaomba nieleze kwa dakika mbili kiufasaha nipate kuelewa.
Wewe jibu swali bana.
Sawa.
Lina ugomvi halina ugomvi? Nani anataka kupota kusikiza umbea huo?
Lina ugomvi.
Lina ugomvi.
Ndio.
Kwa hiyo nyinyi serikali kuanzia ngazi ya kata mpaka kijiji mmeenda kwenye eneo ambalo lina mgogoro.
Mimi kama mtendaji wa kata niliwashauri kwamba eneo hili kwa sasa kwa nyaraka zilizoonekana miaka 2006 inaonekana eneo hilo lina mgogoro. Na wakaendelea kwa mkutano wa 20.
Kwa hiyo wao wakaendelea. Ngoja. Mamlaka yako yako wapi?
Mamlaka yangu niliwashauri kwenye mkutano mkuu
Ngoja. Hivi mamlaka ya kijiji rufaa yake iko wapi?
inakuwa kwenye kata kwa baadhi ya masuala.
Haya, kwa hiyo kwenye kata hamkuona kama pesa ya umma, pesa ya wananchi inaenda kuwekwa sehemu ambayo sasa hii?
Niliwatahadharisha kuhusu hilo kwenye mkutano wa tarehe 2021 wenye watu 422.
Jibu swali basi. Kwa hiyo mimi hapa nimuone mkuu wa wilaya anafanya jambo ambalo linaenda kuleta mgogoro, alafu nimwambie aendelee, mimi nakuwa mkuu wa mkoa?
Niliwazuia mkuu kwenye mkutano wenye watu 422.
Sikiliza basi.
Niliwaambia hilo na wakasema tutajenga na tushtakiwe.
Sikiliza. Sasa linahitaji muda. Sawa? Lakini la pili nilikuwa namuuliza hapa mkuu wangu wa wilaya, hii ndio aina ya watendaji wa kata tulionao? Akaniambia sio tu hivyo, huyu mtendaji wa kata ndio alipata kuwa mtumishi bora, nafikiri eti
Ndio mkuu.
mwaka gani?
Mwaka huu
Na walikupa shilingi ngapi?
500,000.
Sasa alipewa na 500,000 ya kuwa mtumishi. Lakini mimi nikimtazama hivi, mimi ni mfanyabiashara. Nikimtazama hivi kwenye kampuni zangu, huyu hata sifa ya kuwa mfagizi hana. Sasa nimemuuliza pia mkuu wa wilaya, kwani wanaajiriwaje hawa watu? Kwa sababu tusipokuwa na watu wazuri kwenye ngazi ya mtaa, kijiji, kitongoji na kata, tutakesha. Maelezo aliyotoa hapa mwanzoni kwamba amejenga madarasa matatu, na kaniambia milioni 15 imeenda kwenye darasa la, tunaendelea kugundua hapa kumbe darasa lenyewe halijajengwa, hakuna kitu. Na sehemu yenyewe walipotaka kujenga walipomwaga jamvi pana mgogoro. Vijana walioko pale wanakamatwa. Alafu huyu ndio tunategemea kwamba aipe taarifa serikali, taarifa sahihi kweli. Kwa namwagiza afisa utumishi kuanzia sasa sio mtendaji wa kata. Na mimi sina utani kwenye kazi. Nataka kuwa na timu ya watu wanaoweza kutatua changamoto za watu. Watu wanaojua majukumu yao. Kwa kama kuna mahala pa kukubeba, watakubeba. Lakini kwenye huu mkoa, kwenye hii wilaya, kwenye hii kata, kwa heri mzee. Na kesho afisa utumishi kesho anakabidhi ofisi. Tafuta mtu wa kukaimisha. Alafu baada ya pale Watu wako wa TAKUKURU wa Arusha DC waanze kuchunguza utendaji wake wa kazi. Mimi nataka kila mtu, wajua siku wakati nakaribishwa hapa Arusha niliwaambia nataka kila mtendaji akae kwenye kiti chake na aenee. Lakini naona kama wanafikiria utani. Mimi sijali kutafuta watu wapya wote, ili mradi wanafanya kazi ambayo wananchi wanataka. Hatuwezi kuwa na watu wote hawa alafu naulizwa unadanganya mbele yangu. Nishasema muongo simtaki, mla rushwa simtaki, na mzembe simtaki. Kwa hiyo utumishi waambie watendaji wote wa kata na wa mitaa, habari ya mwananchi kuambiwa njoo kesho, njoo kesho kutwa. Na tunapanga kuwa na ratiba ya kutembelea kata zote za mkoa wa Arusha. Na kila mtendaji wa kata anatakiwa kuielewa bajeti ya mwaka mzima, na anatakiwa ahakikishe anaelewa ilani ya Chama cha Mapinduzi na matakwa yake. Kwa mfano, tunakwenda kwenye bajeti 2024-25 inaanza tarehe 1 mwezi wa ngapi? Kwa kila mtendaji wa kata, na ni maelekezo, kila mtendaji wa kata aichukue bajeti hiyo, asome kwenye kata yake kuna mambo gani yanakwenda kufanywa, kama ni miradi ya barabara, kama ni miradi ya elimu, kama ni miradi ya afya, kama ni swala la maji, mipango yote, kama ni kituo cha afya, mipango yote iliyopangwa lazima aijue. La pili, akipatikana mkandarasi lazima asimamie kikamilifu, ajue mkataba, ajue pesa iliyotengwa kwa ajili ya huo mradi, ajue na muda wa ujenzi wa huo mradi, ajue na manufaa wanaokwenda kupata wananchi juu ya huo mradi. Nikikukuta kwenye kata yako una mbwela mbwela kama huyu mtendaji wa kata, utaisoma namba. Kwa mzee, tumemalizana bana. Kakabidhi ofisi, TAKUKURU ataendelea na wewe kuchunguza na hizo akaunti zote ambazo mzee aliweka hela, hizo milioni 30 ziko wapi, na mambo yote yanayohusu utendaji. Tumemalizana. Mzee, utakutana na mkuu wa wilaya atakupa maelekezo namna ya kufanya. Haya. Kuna